Ya ligi.
Ukijichanganya tu wewe ndo kiongozi, sio injinia na mpaka mtu wa mwisho ukipeleka timu tu pakutokea panaonekana.
Ya, sasa Daniel Kasebele, mimi nimeona ujumbe wako. Mimi tuelewane kidogo. Unajua mamlaka zimesema gemu ipo na ipo kwenye ratiba tarehe 15, lakini wenyeji wa mchezo wanasema hawachezi ng'o,
Yeah. Wao hatambui hicho kitu.
hawatambui. Sasa wewe utasemaje hapa?
Kwani yeye anataka kusemaje?
Yeye anasema kwa hiyo Pomkai unawasikiliza Yanga au wenye mamlaka, unachosema sasa hapo wewe utakuwa mchochezi wa mgogoro. Kumbuka nanyi waandishi mna kanuni na mihemko yenu ya utoaji wa habari. Mimi nimesema hivi, nimefanya interview na Boimanda, amesema wao kama bodi ya ligi maandalizi yanaendelea kwa upande wao, na amesema hivi, ili hii mbungi ipigwe kuna sehemu hizo nne, makundi haya manne, bodi ya ligi, kuna makamisa wa mchezo na wadau wengine, kwa mfano warusha matangazo hao Azam TV, pamoja na wenyeji wa mchezo ambao ni Yanga.
Yanaendelea kwa upande wao.
Lakini mpaka hivi sasa huyu mwenyeji wa mchezo anasema yeye anajiandaa na mchezo wa Juni 18,
Huwa tarehe 15 yeye atambui.
hautambui. Si tunaelewana, Daniel Kasebele?
Yeah.
Kwa hiyo mpaka hivi sasa katika uhalisia tu ni kwamba mimi po Mkai mkali wa dimba nipo njia panda kuhusiana na dabi ya Kariakoo kuchezwa Juni 15, na sitothubutu kuamsha kinywa changu kusema kwamba dabi ipo Juni 15.
Yes. Yaani wewe uhakika kuambia watu ipo au haipo, wewe hauna.
Ndio
Hii ni dunia ya mashangazo, tusubiri kushangazwa.
umeona eh?
Yes.
Ndio
Tunaweza tukasema mechi ipo alafu watu wakaingia zao mitini. Tunasema mechi hakuna, watu wako kiwanjani na wamekimbia.
najiulize, hawa wazee wanapata nguvu wapi mpaka anajitokeza mbele kuzungumza?
Na kitu kingine
Hawa mashabiki wanapata nguvu kutoka kwa nani?
na
Na si hawa tu wazee wa Yanga, hata kuna kipindi pia wazee wa Simba pia waliibuka.
wa Simba of course ni utaratibu wao wote wawili hawa.
Naam,
Na kitu kingine ambacho watu hawakifahamu, kuna mtu hapa ananiambia hivi sasa Azam TV wanaofanya promotion hawaoni kama watu watasafiri kutoka mikoani kuja kushuhudia huo mchezo.
ya
Azam TV hawafanyi promo ya kuwatoa watu kutoka eneo moja kwenda eneo lingine.
Kwenda
Azam TV wanachokifanya ni kuwashawishi watu kuendelea kulipia
muzi.
hivyo ving'amuzi ambavyo ndo vina nafasi ya kuonyesha huo mchezo kupitia televisheni. Wao wanawashawishi watu kwenye biashara yao, sio watu kwenda Benjamin Mkapa. Mwenye mamlaka ya kushawishi watu kwenda Benjamin Mkapa ni klabu husika ambayo inakuwa ni mwenyeji wa huo mchezo, unanielewa?
wa mchezo pamoja na wenye mamlaka ya
Na ndio maana Azam ukiangalia hata kwenye posta yao hajasema watu waende uwanjani, wanasisitiza watu kulipia visembuzi, unanielewa?
ya ya
Kwa hiyo tujaribu kuangalia hivi vitu kwa picha kubwa sana, unanielewa?
ya
Azam TV wana makubaliano na Young Africans ya kibiashara kama sikosei, unanielewa?
si Yanga TV ipo pale, zile content zile za Yanga TV, Simba TV ya.
Yes, kwa hiyo tujaribu yani tusiwe tuna overpower, yani kwamba kila tukiamua, yani tukiamua kufanya kitu chochote basi kitatokea. Kuna wakati tufanye vitu katika weledi zaidi, uwezo wa kufikiria kwa upana zaidi.
Sasa huyu ni Yasini Hussein. Kuna ujumbe wako Magunga hapa. Ndugu mchambuzi Magunga asitie huruma, kumbushe kuwa Simba na Yanga sio vilabu sawa na vilabu vingine anavyovitaja kama Mtibwa. Pia kumbuke kuwa Azam Media imewekeza na ina mkataba na klabu ya Yanga, hivyo Yanga kuwatahadharisha Azam wasifanye promotion ya mechi ili kuepusha hasara.
Sasa wao ni wakina nani?
Rejea barua kwa umma kutoka kwa Azam Media walioiandika baada ya kuahirisha kwa gemu ya awali ya Yanga dhidi ya Simba. Kwa hiyo yeye amesema tu kwamba ili uelewe, na ndio maana hata ni ukweli tu usiopingika.
Nimemuelewa. Nacho
Umewahi kuona Simba na Yanga akicheza saa 8 mchana?
of course sijawahi kuona hivi.
Eh?
Yaani ambacho naweza nikamuelewesha hapo ni kwamba
Basi unataka kusema nini?
Ngoja kwanza amalize hiyo.
Okay.
ambacho nataka kuongezea hapo ni kwamba
Yeah.
nilikuwa nazungumzia kina Mtibwa, sio kwamba wapo kwenye ukubwa na Young Africans, lakini hao wote wanahusika kutengeneza ligi moja, unanielewa?
Yeah.
Hao wote ni members.
Wa Tanzania Premier League Board.
Kwani bado huamini kwamba ligi kuu ya Tanzania ni Simba na Yanga au huamini?
Yani ngoja nikwambie, na ndio maana
Au wengine ni wasindikizaji tu? Au bado hujaingia kwenye huo mfumo?
hata no, mimi sijaingia huko.
Evans, umeingia kwenye mfumo kwamba ligi kuu Tanzania bara ni Simba na Yanga tu,
Kwenye
Hao wana
mimi naamini ni Simba na Yanga.
wengine ni wasindikizaji tu?
Yaani
of course hata kama tumeomba cheo cha wasindikizaji, lakini ndo wanaifanya inaitwa ligi.
Yeah. Ndio.
Ndo hapo ambapo mimi nakazia.
Yeah.
Yaani hiyo wasindikizaji ni cheo tu ambacho sisi tumeamua kuwapa.
Japo sio kitu ambacho tunapaswa kukipa upatu sana, yaani sio kitu cha kukifurahia, hakina afya, hakina tija.
Alafu Mkai, hasara yangu mimi kwenye biashara zangu mimi binafsi, wewe zinakuwa zinakuhusu nini?
Yeah. Basi sawa sawa, hilo tuliache. Haya mambo ni mengi kwelikweli kwenye Crown Sports kesho. Juma hayo ataendeleza gurudumu kama ilivyo kawaida kuhusiana na kauli hizi za wazee wa Yanga, na ataendelea pia kugusa huku na kule, manake siku zinayoyoma kwelikweli. Evans, ulikuwa unataka uongeze jambo kidogo nilivyosema mechi za saa 8 mchana, manake tusiruke kitu.
ya mimi nilikuwa nataka kusema
Kama una jambo wewe chagiza tu Evans bwana.
hawawezi kucheza saa 8 mchana, utaletewa sababu za kibiashara.
Yeah. Ndio.
Ila kwamba biashara hiyo ni kwa Simba na Yanga tu, hao watu wengine ni hawana hiyo thamani, na ndio maana mimi na wewe tunakubaliana mpira wa nchi ni Simba na Yanga.
Na
Yaani hiyo biashara iko kwa Simba na Yanga tu, hao wengine sio biashara.
yani siku ikitokea warusha matangazo na bodi ya ligi wakipanga mechi, Simba inagonga ngoma saa 8 mchana, Yanga saa 8 mchana, tasema sasa hapa tuko sawa sawa kweli kweli.
Ligi ipi? Ligi ipi hiyo? Hii haiwezi kuwa.
Magunga, tunaelewana vizuri.
Ni ngumu.
Nakuelewa.
Mimi kwangu ni ngumu aise.
Ukweli ni kwamba Simba na Yanga zinapendelewa hata kwenye ratiba, na mimi nikizungumza pia na baadhi ya, sitotaja majina, ambao pia wapo kwenye nafasi hizi za uongozi, wanakwambia hata warusha matangazo wenyewe wanakwambia lazima ngoma saa 8 biashara haiendi.
Jioni jioni, tunaitaka jioni jioni.
Ni changamoto ni mifumo tu. Changamoto ni mifumo tu.
Mifumo kivipi?
Ni hiyo mizizi ambayo imeshamiri na kukomaa zaidi, kwa sababu yes, hivi ni vilabu ambavyo vina ushawishi mkubwa sana katika jamii.
Kwa mimi ukiniuliza kama Paul Mkai, umeona, natamani ligi imalizike salama wasalimini,